Bhagavathi Chapter B, sehemu ya kwanza. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, tulia tulia, swafi swafi. Hivyo ndivyo kumeenda ndugu brother mpenzi mtazamaji, ukacheki Bhagavathi ameweza kupoteza brother yake Nguna, maskini wa Mungu, mtoto wa wenyewe, na amekuwa hata hapa mwanaume akijitolea kuuza kahawa kijijini Kanyatari, ndo wakati moja aweze kuona sasa ndoto za brother yake zikijatimia, kwani Nguna alikuwaga university na alikuwa na pursue medicine. Haha, alikuwa takriban kuwa daktari, akawa mpaka alikuwaga ametengeneza kibandiko fulani yet kuhusiana na Dr. Nguna MBBS.
என்னண்ணே, நான் இன்னும் டிகிரியே கையில வாங்கல.
Nguna kufika area alistuka zaidi. Haya ni mambo na ambayo sasa Bhagavathi wakumbuka. Nguna kufika area alistuka sababu gani? Itakuwaje ametengenezewa kitu kama hii ikimtambua kama Dr. Guna na hata hajaweza kupata degree? Lakini Bhagavathi aliishi kumwahidi degree atakuja kuipata. Najua ameanza ile course ya medicine, ati mwishowe atakuja kuwa daktari, lakini wapi, zile ndoto zimeweza kufifia zote baada ni yake Nguna kubugda. Mdogo mdogo ameingia kwake manyumbani akapigwa na butwa. Priya anafanya nini ruti zenyewe hizi? Priya toera wa kichakani, kuna shughuli na ambayo ilikuwa imeendelea kimchezo mchezo, ati wakidai ni mapenzi, kumbe hawakujua sasa wanaweza wakames. Haha, Nguna ni maiti, lakini Nguna ameweza kuacha jambo muhimu. Amini usiamini, Bhagavathi hakuwa anajua jambo lenyewe lile, alipigwa na butwa. Akia nani, mimi ni mjamzito, wacha babangu afahamu zile story, alikuwa takriban kuniangamiza ate enyewe. Kama tunafikiria sasa Nguna ni maiti, na enyewe Nguna ameweza kubugda ama amengenya, amefariki, Nguna anaweza akarudi duniani wa tena, kwa kuwa
கடைக்கார தம்பி கருவு. என் பொண்ணு ஐயா, என் பொண்ணு ஐயா.
ameweza kuacha sasa hapa
விடு.
Riet.
எனக்கு அந்த
Priya akiwa na ujauzito, yuwaelezea manyumbani baada ni ya kudai kwamba Nakweti ni mjamzito. Babake Eswarapandi alikuwa amejaa mvingori sana, hata takriban kumfiatua ya tumbo ghafla ndo akahepa mpaka akakuja ruti zenyewe hizi.
வரைக்கும்
Priya hakuna kwake kuzuri. Babake anadai atafanya chochote kuhakikisha huyu mtoto wake Nguna hajazaliwa, lakini Priya alikuwa anampenda Nguna, anataka awe anaona huyu mtoto kisa na maana yet kulipa kwa yale mapenzi yaliyokuwa nayo kwake Nguna, sababu Nguna ameangamizwa na babake mwenyewe. Imagine babake Priya ndo amefanya haya yote. Wololo. Priya anaomba tu jambo moja muhimu, Bhagavathi aweze kumwekea ulinzi mpaka wakati atakuja kujifungua Nguna mdogo. Wacha sikia, Nguna ndio wameweza sasa raundi kumteketeza, wamemfanyia mazishi, lakini kuna uwezekano awe anaona Nguna kwa njia nyingine. Nguna, nilikuwa nimesema umekufa, lakini hauko out, uko in, bado kuna wakati utakuja rudi. Riet, jambo muhimu alijua anaweza akalifanya, si yeye ni best yake jaji, yani mamake sasa Anjali aliamua kuja kumtafuta kwa kama nyumbani, akapata kuna karau kwa gate, lakini karau yuwamkataza kuingia mle ndani.
நிஜமாப்பா.
Walala, mkoro alisikia na ikabidi amechomoka saidi za nje kuangalia angalia, akaona ni Bhagavathi wazi wazi. Priya oka, haha, wamekuja hapa mpaka na tuktuk. Place inajulikana kunaweza kukawa na usalama ni hapa kwake jaji, unacheki mpaka kuna karau, lakini jambo nambaro hawakuwa wanajua, huyu karau naye anakuwaga kwa mbogi yake Eswara Pandi. Ho, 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 ya. Pandi alifahamishwa binti yako ako kwake jaji, hapa ni kubaya. Lo, wacha Eswara Pandi asikiare na unacheki ni tajiri mbwenyenye, politician mwingine mgwang. Hizi sifa mbaya mbaya zikianza kuenezwa kuhusiana na bintie, hata sasa politics zake zinaweza zikaenda chini ama ziyumbayumbe, hawezi akataka maneno kama yale.
முடியும் பார்க்க
Wala la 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 la. Na umecheki sasa mpaka ameweza kuwatafuta machinery kadha wa kadha. Kawaida sasa ya wale mapolitician tuwawaelewa, ukikaa kuonekana ni kana kwamba unakaa barabarani mwao,
உங்களை.
Bhagavathi.
hamna gari ingine, ni wanatafuta njia namna na venye sasa utakuja kungenya ama kufinyafinywa, kufichafichwa.
mpaka ucheze venye wanataka. Wanakuwaga ni wadiambo sawa sawa. Upande wa pili hapa alikuja kusikiza jaji, akamweleza kila kitu, na yenyewe jaji wakiwa na Anjali. Anjali unacheki ni mpenzi wake sasa hapa Bhagavathi. Ehe, hawezi wakakataa kusaidia. Wololo, wakuwa wanafikiria hapa Priyati atakuwa salama salimini kwake jaji. Magaidi tayari washafika ruti zenyewe hizi. Wameweza kutumatumwa na Eswarapadi. Kucheki cheki tigai goma. Acheni upuzi. Ke, unatuambia utuambie nini? Wala la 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 la. Ni kudiambo. Wanataka sasa kuvuka na mlango. Hajazoea vita. Yeye mwenyewe anajua kutafuta pesa kwa njia na ambayo inafaa. Kazi yake inakuwaga tu ni kupika chai ya buttermilk, alafu wamulete juu alijamjam. Mkaniulia brother brother. Si kuongea. Mumeni vuka raundi hii. Oka. Sababu oi, mnataka kuniangamizia sasa mtoto wa bradhangu. Hey. Haha, aliwaanza. Mwanaume hajawahi chukulia violence kama njia ya kutatua suluhisho, lakini leo ama njia ya kutatua ngori, leo amedai violence ndo suluhisho. Wololo, wanawake hapa ni kufunga funga milango. Upande wa pili dakura maobokirio. Wengine ndio hawa. Wamekuja wakiwa wengi na unacheki wako na mamashete. Woi kabuda. Tatuthakire nao. Haha, nyinyi mkacheza na mwanaume na ambaye hapendelei vita, lakini no kihomwe. Ukimkuja mbaya anakuwaga mngori mdiambo hatari. Cheki magaidi bado wasakana sasa na jaji Anjali pamoja na Priya, ila hawaruhusiwi kitandani wewe. Tuithe haha tujisundeni hapa. Marehiroi walipatikana na kina Mashinari Kimna. Mashinari Kimani anadai ukate tumbo, ukate tumbo, kwani hauna kichwa mzuri? Tuelewe hapa, Enswara Padi anajua sasa Priya ni bintie. Jambo na ambalo wako na haja naro ni bintie agongwe tumbo, ule ujauzito umtoke, ama araruriwe tumbo, matibabu sasa atasimamia Enswara Padi. Walikamatwa vizuri.
உங்க அப்பாவுக்கு நான் விசுவாசமா.
Mashinari Kimna akadai babako, unajua kitu patia kazi lazima tuifanya fanye, so usionekana kwamba nachukulia kitu ikiwa personal. Unashikashika. Ha. Na mwenzetu raundi yuaona kizunguzungu, amewekelewa mafimbo za kichwa chini na ameshikaniwa vizuri na wanaume watatu. Weka hiyo tumbo vizuri wewe. Wacha sikia Tikemani sasa anaendea tumbo lake Priya. Priya yuwapiga mayowe. Bas, alijam. Nilikuwa na watandika siku anataka kuwaangamiza. Lakini oka oka oka, kama mmeona sasa hapa, hii ndo njia, wacha niichukulie. Alipata gefieki machete bigi. Wasiwasi ni kukatakatwa. Amesema sasa kama ataweza kutia mikono yake damu ndo aweke ulinzi mwanawe Nguna, sawa sawa, liwe liwalo, wacha amulie sasa hivi. Alianza kuwakatakata, hasira zimemuingia. Ameona ni serious. Umse amejamjamu na cheki venye anatukatakata. Majeraha, wanatiwa majeraha akiwa na makasiriko, hamaki ya mkizi. Yanyitwa. Unakamata nani wewe? Twende. Unakamata nani wewe? Pokea. Wasalale. Vipi wewe? Iwatandika mpaka sasa kitu hakuna. Imagine. Meku. Wamekwisha wote. Kuchekicheki. Anasudi ya rwadamu. Amewakatakata juu ya hasira. Hata naye hakuwa anagutuka yuwafanya nini. Lakini yote kwa yote ni sababu alikuwa anataka kuokolea maisha ya ma innocent hapa. Jaji akadai umeona hii ndo suluhisho. Kawaida ya majaji hawa ni wafuata sheria vinguri. Ni wafuata sheria nambari 1. Kasemekana liwe liwalo. Nimekuja kwako jaji sababu nimeona pale kwa gate ati kuna karau. Nikafikiria Priya anaweza akaekewa ulinzi. Anjali ndo anadai ndio tungekusaidia. Tourist. Tourist ni wapeleke na rada, ni wapeleke na mtaratara. Kulingana na maoni yangu, yes, nyinyi wenyewe hamna kosa na ambalo mmelifanya, lakini hamuwezi mkamuwekea ulinzi Priya. Magaidi wameingia wakaingia mpaka kwa jaji. Hapa inakaa kuonekana hata sheria haziwezi zikaokolea Priya na ujauzito wake. Kama ni Kuweka sword karibu na mimi, hiyo njia ndo naichukulia. Kama kuwa na sword ndo itafanya Nguna aweze kuzaliwa wa tena, ama mtoto wake Nguna azaliwe, liwe liwalo. Lo, na akamchukua Priya. Hapa ndiyo jaji na Anjali wakajua, haha, Bhagavathi amechukulia njia tofauti. Amini usiamini, Bhagavathi alikuwa ni jamaa mpole, jamaa ambaye hawezi sasa akaua hata mnyama, lakini baada ni ya brother yake kuuawa na alikuwa yuwajituma, imagine yuwapiga kazi mpaka ya kibandaski, kuuza tea, kuuza chai na mariandathi, ndo brother yake aweze kusoma. Brother yake sasa ni maiti, amekosa matumaini ya maisha, lakini baada ni ya kujua brother yake aliweza kuacha kitu muhimu na chafatafatwa na Eswarapandi. Cheki we aliamua kuingia kwake Eswarapandi. Politician Ngurusumu deaewe, mimi na wewe zi nie nawe mimi yule amona nataka kungenya. Haha, akakumbuka hapa alikuja tu akuwa mpole. We, hizi maua hizo zilikuwa zinanigonga na ninanyenyekea. Leo sasa anapita nazo vidiambo. Amekuja akuwa amebadilika, amekuja akiwa mwingine. Sasa ni wakati utaona dark side yake Bhagavathi. Gongesha chuma cheki kwenye ile sword, imagine, ama gonga chuma, sword inabiringika namna, kisha timing wewe, hey, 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 tumia hey, nini? Haha.
உன் பொண்ணு என் வீட்டுக்குள்ள கால் எடுத்து வச்சாலும் இனிமே அவ எங்க வீட்டு பொண்ணு. அவ சுமந்துட்டு இருக்கிறது வெறும் வாரிசு இல்ல.
Eswarapandi iwakumbushwa hapa maneno na ambayo iwafanya ni maneno hata Ibilisi mwenyewe anaweza hapa akafikiria kwa mara ya pili akiyafanya. Priya ni binti yake Eswarapandi, lakini Eswarapandi hata kama ni kumwangamiza bintiye, imagine mwanaume ako tayari kumwangamiza urumradi asije akajifungua yule mtoto na ambaye ati ni mtoto wa umaskini, mtoto wa muuzaji chai.
சவாலா
Ucio ni elimu ĩrĩkũ? Huyo binti yangu kama ni kumwangamiza nitamwangamiza, lakini
அத்தனையும் அழிஞ்சாலும் சரி,
Eswarapandi anadai haya yote ni sababu ya politics zake. Na heshima na ambazo ama heshima na ambayo anakuwaga amepatiwa, hawezi akataka kuona heshima yenyewe ikienda vile juu ya bintiye. Ni mambo mengi ambayo ameyafanya Eswarapandi, amepitia kwingi. Haha.
உதயமும் கிடையாது.
Kabla hata ni awe politician alikuwaga gerezani. Huu ni convict miaka 5. Ameteseka. Ewe, sitaki kujua kuhusiana na historia yako. Wamkumbuka Shiva aliweza kuchukua sword ndo aweke ulinzi mali yake. Mimi na mimi
இந்த குழந்தை இந்த மண்ணை
nitakuwa protector ama Shiva, nitachukua sword kuwekea ulinzi mtoto wake Nguna, na atakuja kuzaliwa. Lakini Eswarapandi akaapa huyo mtoto akizaliwa labda Eswarapandi awe kaburini, awe maiti. Riet. Eswarapandi alikuwa na adui, na mara hiyo hiyo baada ni adui wake Eswarapandi kuona hapa kuna mwanaume na ambaye anamtishia Eswarapandi, mara hiyo hiyo Singamutu aka MP akajua liwe liwalo, itabidi amemchukua mwenzetu ampe training ya kuwa gangster, amuonyeshe njia, amfunze kila kitu na ambacho Singamutu anakijua ama huyu MP. Kisa kwa ule ujuzi na ambao Bhagavathi atakuja kuupata, asante sana, na apewe mpaka kikosi cha kigaidi, ataweza kuwa Amempa protection ya kutosha Priya. Nenyewe Bhagavathi hakuna jambo na ambalo hangelifanya kuhakikisha mwanawe Guna amekuja kuzaliwa. Maisha yalibadilika. Wakipatana na Anjali hakuna cha kubonga naye. Aliamua mpaka kuyeka ama kuyaeka mapenzi yake kando. Akawa sababu anafanya ugaidi mpaka kuna wakati analala kwa sel. Mtaani magaidi walikipata. Aliyekuwa yuwabeba grasi za chai siku hizi cheki yuwatembea kwa bunduki. Heshima ameweza kupatiwa na lawyers, yes, majaji, mapolitician, magaidi, sababu akipatiwa kibarua lazima ahakikishe kibarua chenyewe kimefika tamati. Kuna venye sasa serikali ilikuwa inataka kuuziwa mashamba, serikali inampatia kazi Bhagavathi, anaenda analazimisha sasa wale wakulima watoke karibu na ile kware wapatiwe shamba kwingineko, na wanafanya yale. Anjali akawa yuwamfuata Bhagavathi, lakini Bhagavathi naye yuwamuepuka Anjali. Kuna kazi na ambazo alikuwa yuwazifanya sikupenda kwake, lakini sababu anahitaji hii power aliyo nayo, ila alikuwa yuwafanya kazi kwa ujanja. Baada ni ya kulazimu wanakijiji waliokuwa wamedinda kuuzauza mashamba wayauze alafu wapatiwe mashamba kwingineko, zile pesa za kigaidi hata hazitumii mwenyewe, yuaja kwa college ana donate zile pesa zote, anazipatiana kitu kama mchango.
கொடுத்துரு.
Imagine.
ரூபாய நன்கொடையா கொடுத்திருக்கியே, உன்னோட பெரிய மனசை எப்படி என்ன
Raundi hii yule ona wa college ndiye huyu Washege anauliza, mbona umetoa hizi pesa zote? Wanakijiji wanakazana kupatiana 10,000, wewe unapatiana 200,000. Lakini ni sababu anataka wanafunzi wengi waweze kusoma kuwa madaktari. Akifanya yale ni kana kwamba atakuwa amelipa deni.
ஆனா ஆள் அடிச்சு சம்பாரிச்ச காசை கையால சுத்த.
Yes, la venye Guna hakukuja kuhitimu kuwa daktari.
ஆனா நான்
Anaelewa kosa si lake, ila moyoni mwake akipata pesa kwa ugaidi alafu aweze kuzipatiana kwa madaktari mahospitalini, KMTC, colleges na ambazo zinafunza medicine, asante sana, atakuwa ameokolea nchi.
குத்துது sir.
Ololo, cheki. Akija kupatana na familia yake jaji, yuwatokomea ni kana kwamba hata hawajui. Mwenye yuwaumia, yuwadondokwa na machozi. Ololo, moyoni yuwafirisika ama yuwaumia cha kabisa ni Anjali. Riet.
கொண்டு வரேன்.
Drago Jwere baada ni ya Bhagavathi kupata jina siku hizi anakuwaga na marupurupu ya kwake, hawafanyagi kazi ya kuuza chai. Mdogo mdogo akiona sasa earthquake huwa anajua woi yoshio Mashangi. Mashangi comedian ashafika ruti zenye hizi ako wapi? Wacha nikapatane naye. Aya, unasikia gamina kwa gamanzi na kwambia naje bro wake Samuel Wanjiru maspidi nazo kana kwaga ni ka speed star ka comedian Drago ama Mashangi muofaya. Sasa kumpata Drago Jwere, Drago Jwere anajichocha siku hizi ati unachiki venye anadungia amekuwa mtu mapesa. Ati hata jina amebadili aitwi sasa Drago Jwere. Yuaitwa Junior Bhagavathi. Ati Junior Bhagavathi. Wa lile jina huko comedian hajawahi lisikia. Naye bado amini usiamini ni mwenda wazimu kipurani. Unasikia kama Saiko anajichocha. Na hakunaga kitu mbaya kama uchoche mchochaji. Ai. Mimi nakwambia mimi ni don. Siku hizi nimekuwa guide mnoma, ati guide mnoma na kutisha unatishika. Nitoe taka. Mimi ndo mnoma kwetu kijijini. Wananitaga wanugu. We, ukuruta hiyo. Yeah. Kisha ikabidi ameishia. Bhagavathi Junior aka Drago Jwere akaona ni kama amekosewa heshima. So wafi waringia mahospitalini. Laundi wanataka kujua sasa ujauzito wenyewe umefikisha uzito wapi. Amini usiamini, ni miezi 7, umesalia mwezi mmoja hivi Na wiki kadhaa juu yake mtoto
I mean, everything is normal.
aweze sasa kuguza ground, aweze kuguza duniani. Na ukasikia Eswarapandi aliapa hakuna wakati huyu mtoto atawahi zaliwa Eswarapandi akiwa hai. Swafi swafi, raundi wamekuja kujua mtoto mwenyewe ni mtoto wa kike au wa kiume.
தெரியும்.
Lakini tangia mwanzo mwanaume hata hakutaka majibu. Daktari, usije ukaniambia, sitaki kujua results za x-ray, nishajua mtoto ni wa kiume. Ana imani hata bila ni ya kuelezwa, huyu mtoto na ambaye amebebwa na Priya ni nguna, yani ni mtoto wa kiume, kwani atakuja kuzaliwa na Bhagavathi atakuwa yuaona ni kana kwamba wako na brother yake papa kwa hapa. So yuamini ni kana kwamba brother yake ndiyo alikufa, ila kusaurika itakuwa ni bara, kwani atarudi wa tena kivingine. Sorora wapatana na Anjali hatakisikia. Baada tena ya kuchukua rift side za chini alipata Lolo stairs mbio mbio mbrugata, amefika chini na akawategea. Anataka kujua kosa lake ni lipi.
நான் இப்ப பழைய பகவதி இல்ல. என் மனசுல காதலும் இல்ல. புரிஞ்சுக்க.
Haha, Bhagavathi alidaiwa sasa Anjali asije akajari. Hamna kosa na ambalo aliweza kulitekeleza. Bhagavathi story na mapenzi hizo ametupilia mbali wa sasa. Kuna kibarua na ambacho yuwataka kuhakikisha amekitekeleza na akikimaliza labda Anjali na Bhagavathi watakuja kupata nafasi, lakini wa sasa Anjali ajue moyoni mwake Bhagavathi hamna mapenzi. Hata Priya alistuka. Yeah. Mbona sasa unamtesa Anjali?
நான்
Anjali kasemekana ndio namtesa na naumia zaidi, lakini moyoni mwangu ni kukuwekea ulinzi, hamna mapenzi wa sasa. Haha, wachonge zaidi sababu bado Eswarap ama Eswarapadi. Cheki chini wewe, down. Ameweza kutafuta mbogi rieti ya kiabea. He, na kuambia hawa ni wadiambo.
Priya
Mdogo mdogo magaidi wake Bhagavathi ni wakati wanachomoka. Ganga akauliza sasa itakuwa namna gani? Kasemekana apelekwe mpaka sasa hideout Priya. Kisa na maana mwanaume naye anajua hao magaidi hawajaenda mbali, lazima watarudi wa tena, si wametumwa kumwangamiza eh? Na nimekumenya kweli gwi tofauti wa thoroko na njahi. Haha, wamecheza na yule mbaya Bhagavathi, tupa jicho, tupa jicho, ehe, sikio hapa. Ah, akajua nyi wenyewe mmekuja na kanisa, chunga, wako tayari hapa kupita na wewe, wala la, luka juu, chomoa bunduki, kisha fiatua fiatua, na unacheki bado be, chunga kujifiatua, anafiatua akihepea. Yes, hatari, iwajaribu kukimbilia usalama wake. Haha, alipata kandere. Driver, umesikia uzito? Kisa chukua simu.
Finished. இங்க பகவதி அந்த பொண்ணு கூட வந்த ஆளுங்க எல்லாருமே finish.
Riet akaanza kudai finish. Amemaliziwa, wamemaliziwa wote. Bhagavathi kuisha.
Bhagavathi.
Hayo ndo maneno ulikuwa unataka kusikia toka kwa mashinari wako. Todo no uraria. Bhagavathi mwenyewe. Eswarapadi
ஆண்டவன் கொடுக்கறத யாராலையும் தடுக்க முடியாது.
alionywa ujauzito ulio tumboni mwake Priya si ujauzito wa kawaida, kwani mtoto kuzaliwa inakuwa ni nguvu ya Maulana.
ஆண்டவன் தடுக்கிறத
Hamna mtu na ambaye anafaa kuabort ama kusimamisha kuzaliwa kwa mtoto. Hamna mtu na ambaye anafaa kuwa kikwazo kwa maisha ikiwa yaletwa hapa duniani na Mungu. Hiyo ni zawadi toka kwake Maulana, na zawadi yenyewe lazima sasa itabidi
கரம் நீட்டவா இல்ல பாசக்கயிறு வீசவா?
Maulana ametimiza maneno yake. Zawadi yenyewe lazima itafika mikononi mwake Bhagavathi, yani mtoto lazima atazaliwa.
மணி அவன
Baada ni ya kuona kimeumana, alijua Bhagavathi anatoa nguvu toka kwake
ஒரு நாள் இல்லைன்னா ஒரு நாள் உன்னைய குத்திருவான்.
Singamutu ama MP.
எனக்கு காட்டுறியா உனக்கு?
Singamutu kuja ruti zenyewe hizi alisikizwa, wametoana mbali na Eswarapandi. Eswarapandi ndo alisikizwa exactly. Asante sana kwa kunikumbusha place tumetoka, kwani Singamutu huyu msee alikuwaga ni mashinari wake Eswarapandi.
கயிறும் கையில போட்டுக்க. ஏன்
Eswarapandi akitaka mtu aangamizwe anapatia huyu mashinari kibarua cha kwenda kumwangamiza.
post ஒட்டி
Ikiwa sasa kunazo ngoma na ambazo za cheza chezwa mtaani, anaenda anatafuta mbogi Singamutu, wanaenda wanacheza ngoma za campaign.
Mpaka Prince manzi nakwambia hapa Eswarapandi ameweza kufika. Mwishowe alitaka kumfiki Singamutu, akataka manzi nakwambia hapa kumset up, lakini Singamutu akajanjaruka, akachomoka kwa kikosi chake Eswarapandi, akaenda akaanzisha
பகவதிய வெட்டி விட முடியுமா?
It's politics zake, na kwa bahati nzuri au mbaya,
பம்பரம்.
kwa bahati ya Mwenyezi Mungu akapata kuwa MLA. Geshaguru MCA. Alafu mpaka wa sasa nimekuwa MP. So mimi ukanichuja, hakuna usaidizi na ambao utaupata, kwani Bhagavathi ashapata kikosi cha kigaidi atakana kwamba yuwafanya kazi chini yake Singamutu. Hahaha ya.
பம்பரம் ஆணிய புடுங்கிட்டா பகவதிய ஒரு பொண்ணு லவ் பண்ணிக்கிட்டு இருக்காளே.
Riet. Masinare ana wengi. Yet, na wale wakubwa wakubwa kina Kimani.
யார் தெரியும்?
Sasa hapa ndo wakati wataanza kutafuta mashinare wasaidizi, waanze kibarua rasmi. Bhagavathi lazima atajua hajui. Waliamua kuja kumteka nyara mpenzi wake Bhagavathi. Washajua Bhagavathi ako na mpenzi na jina Anjali.
எம்ப்ராய்டு.
ஆ.
அத வீட்டுல உட்கார்ந்து வேலை செஞ்சு சம்பாரி.
வடிவு, என்ன டென்ஷன் பண்ணாத.
வேற ஐடியா பிடிப்பா.
Salale waya ke sema kuletwa mbio mbio, lakini press alijipata ni kwake Bhagavathi. Bhagavathi akiwa na uwezo yet mpaka wa kutishia Eswarapandi, si kumaanisha huu mwanaume hana connection, kwani Singamutu
போட்டு விட்டுரு.
அறிவு கட்டத்தனமா
ashampeleka na mtaratara,
வாங்குறதா நினைச்சு உன்னை ஏதாவது பண்ணிட போறாங்க.
akamwambia Bhagavathi ile plani Eswarapandi yako nayo ya kumteka nyara Anjali. Akatuma magaidi wake wakamwendea Anjali kabla ni yapatikane sasa na magunzi wake Eswarapandi. Wacha Anjali amekuja hapa kidai wewe ni nani wewe?
தெரியும்.
Unanisikiza unisikize nini?
நான் உன்னை லவ் பண்ண
Anakupenda. Ndo maana nakuokolea. Churu kumesema una nafasi ya mapenzi moyoni mwako. Sasa hizi ni story gani wao? Kumbe hutaki nitekwe nyara nikafanyiwe mbaya, bado mimi ni wako. Anjali akajua, oh, mwanaume ajifanya mgumu hapa na kumbe yuwampenda Anjali cha kabisa. Na huo ndo ukweli.
என்ன
Kawaida sasa cheki walikuja kununua nyumba. Press watakuwa wanatulia kwa muda, lakini huwa hawatulii kwa muda mrefu, wanahamahama ndo asije akapatikana Priya.
இது?
Baada ni ya kujua ati ni mpenzi wake gaidi. Sasa cheki raundi yuwapatiana mawaidha venye haujaona. Dawa hizi viti zote zisafishwe na zing'are na zisije zikawa na maji.
என்னதான்?
Alafu bwanangu hajaolewa lakini ashaanza kumchukulia Bhagavathi kama bwanake. Bwanangu atakuwa anakaa wapi?
Hello.
Kwanza bwanangu tunafaa tukae naye kwa room moja. Holera, holera, holera. Hiyo style inakuwaga ni yake Bhagavathi ya kuambia mtu pulo pulo turiza. Bhagavathi, udema amejifanya bibi yako siku hizi na unajua venye tumetoa nambari na wewe. Pulo pulo. Haya, hata na unaniambia pull up.
Love you.
Manzi, hii ishara
பாதி பொண்டாட்டி ஆயிட்டேன்.
பாதி
itafanya mimi nitishike magoti napiga na busu na tetema.
குறுக்க பேசாம இருக்கியா? இனிமே நான் இங்கதான் இருக்க போறேன். அதான் என் room.
Nitakuwa nakaa kwa room na ambayo sasa iko karibu na yako ama yako. Mwanaume akasmile. Kai, kwani gangster amebadilika kivipi? Unamtetesha na anasmile badala ya kupiga kofi.
சுத்தி சுத்தி
Bhagavathi ni wangu. Naigua. Na ninataka unipatie idea venye Bhagavathi tutaweza kupata mapenzi na yeye ama tuweze sasa kulala kwa kitanda kimoja, sababu Bhagavathi yako na concentration ya Priya hanijali.
இந்த மாத்திரை வா
Alikuja kupatua Viagra. Akamwambia hii dawa inakuwaga mzuri, inakuwaga imetengenezwa mpaka sasa na viungo fulani vya farasi.
இந்த
Ukataka kuga atia ni njugu karanga mara 1,000,000, muhombero mara 1,000. Wazi akatia sasa kwa maziwa.
என்னது?
Kisa hii ni ya kumchanganya mwanaume. Leo atacheza ngoma, wacha tu. We, ukikunywa haya maziwa utapata momentum, utapandwa na mori, makasiriko, furaha, utashindwa hizo furaha mingi mingi zimetoka wapi? Eh? Na hasira zingine hazieleweki kila sehemu ya mwili.
ஏன் எப்படி பாக்குற?
Manze, ni nini umeniwekea? Hapana, nataka tuongee.
ஒண்ணு இல்ல.
Sasa nianze kumwekelea mkono Bhagavathi, juu anajua hapa story itakuwa mzuri. Ehe. Haya, nikioleka. Bhagavathi tuelewe anakuwa kichwa.
Mpaka akuoe ndo mtaanza sasa kushikana shikana hivi. Hapana, mimi ni mpenzi wangu naweza kushikashika venye nataka. Bhagavathi kushikwa vizuri na tuelewe amekula Viagra. Kumbe ni kazi ni ya Wakenya. Alisema
கை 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 வைக்கிறா
kai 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 tatiga.
கை மாத்தா என் மனச கேக்குறா கேக்குறா. கை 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 வைக்கிறா வைக்கிறா கை மாத்தா என் மனச கேக்குறா கேக்குறா.
Wawe.
கை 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 வெக்கரா வெக்கரா கண்ணால என் நெஞ்ச தெக்கரா தெக்கரா.
பசாங்கு பண்ணித்தா பசப்புறா பசப்புறா
ஓயாம என்ன உசுப்புறா உசுப்புறா.
உசுர கசக்குறா ஐயோ ஐயோ ஐயோ. கை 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 வைக்கிறா வைக்கிறா கை மாத்தா என் மனச கேக்குறா கேக்குறா.
கை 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 வெக்கரா வெக்கரா கண்ணால என் நெஞ்ச தெக்கரா தெக்கரா.
ஒரு ஊசி,
ஒரு நூலு,
ஒரு ஊசி ஊசி,
ஒரு நூலு நூலு,
ஒரு ஊசி நூலு,
ஒரு நூலு ஊசி, ஒரு ஊசி நூலு நூலு ஊசி, ஊசி நூலு நூலு ஊசி.
ஒரு ஊசி நூலு நூலு ஊசி ஊசி நூலு நூலு ஊசி.
கட்டி சொரு கட்டிக்கிட்டு கட்ட வண்டி பூட்டிக்கிட்டு காட்டு பக்கம் நாம போகலாம். அடிக்கோர பாய பின்னிடலாம், அதில் காலம் பூரா படுத்துக்கலாம்.
விட்டு விட்டு தொட்டுக்கிட்டு அட்டா போல ஒட்டிக்கிட்டு அட்டகாசம் பண்ணி பார்க்கலாம். நாம நினைச்சதெல்லாம் நடத்திக்கலாம், நம்ம ஆசையெல்லாம் ஆத்திக்கலாம்.
முட்டி முட்டி மோதலாம், குட்டி கரணம் போடலாம்.
கட்டி வந்த உடையெல்லாம் காணாம தான் போகலாம்.
ஏ குட்டி கொட்டாம்பட்டி கட்டி கற்பட்டி பக்குன்னு பத்தி கடி இந்த நெற்பட்டி.
ஐயோ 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 ஐயோ.
கை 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 வெக்குறா வெக்குறா கை மாத்தா என் மனச கேக்குறா கேக்குறா.
கை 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 வெக்கரா வெக்கரா கண்ணால என் நெஞ்ச தெக்கரா தெக்கரா. தண்ணி தண்ணி ஆத்து தண்ணி காதல் ஒரு ஊத்து தண்ணி மொண்டு மொண்டு குடிக்க வேணும் நீ. டேய் காதலுக்கும் களவாணி என் கொலுசுக்கு நீ திருகாணி.
ஏ கண்ணி கண்ணி மச்ச கண்ணி கண்ணில் மைய வச்ச கண்ணி கட்டழகில் என்னை கடத்து நீ. உன் மூக்கு ஒரு எழுதானி அடி நீ எனக்கு தலகாணி.
கொஞ்சம் இழுக்க வேணும் நீ கெஞ்சி கேக்கும் தாவணி.
என்ன பிடிச்சு உழுக்கும் நீ பட்ட பகல் மோகினி.
டிங்கிடி டிங்கி டிக்கி டிக்கி டிங்கிடி டிங்கிடி டிங்கி டிக்கி டிக்கி டிங்கிடி.
ஐயோ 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 ஐயோ. கை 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 வைக்கிறா கை மாத்தா என் மனச கேக்குறா கேக்குறா.
கை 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 வெக்குறா கண்ணால என் நெஞ்ச தெக்குறா தெக்குறா.
பசாங்கு பண்ணி
Comedian Mashangi nĩgũthiĩ rĩu ate unacheki kuna traffic round hii, tajua huku ni CBD.
சின்ன
Ehe, yuwapita pita na inasemekana kwamba na Kuwait kuna traffic, lakini si traffic inakuaga sasa ni ya magari.
கேப்ல போய் சேர்ந்துட்ட.
Asha, unapita pita mbele ya magari alafu kigongwa, mimi karau wa traffic nitaambiwa namna gani? Keti chini, lazima nitakuadhibu leo.
யார் ஒரு
Hey, manzi ni aje umebaki na chenchi ya chwani? Hata chenchi ya chwani unanikopa ama unanihonga? Anze inaitisha chwani ya twist nipate ya kukura. Unaleta ukomedian hapa wazi, tajua hawa sasa ni makarau wa traffic. Mdogo mdogo akiwa yuwapita nyanja zenyewe hizi, alimcheki.
யோ, ஏன் நடு ரோட்ல உட்கார்ந்திருக்க? அப்பா வாப்பா வாப்பா வாடி.
Manze ni aje Don niambia we ni Junior Bagavathi. Raundi makarau amenikaria hapa, siongee nao, siwe ni Don. So lazima wawe wanakufahamu, lazima wawe wanakujua.
நீதான் பெரிய தானாவாச்சே. அது எங்க ஊர்லப்பா, இந்த ஊர்ல நீ தானே சாதாரண ஆளா நீ.
Ehe.
கழுத்துல இருக்க
Afisa Chirchir bado anasikiza kila kitu. Wazi kuona amepata sifa, nimesifiwa. Mimi ni Bagavathi Junior. Alafu nikose kuokolea hapa huyu comedian hata wai amini mimi ni Don. We achilia huyu comedian ni mashangi anaga noma. Hujasikia mimi mwenyewe ni
அவன் வெளியே வர மாட்டான். வந்த
Bagavathi Junior. Unamjua Bagavathi? Karawa na dai ndio. Bagavathi Junior huyo ndiye damu igua. Ni mimi. Mimi ni Don. We ni Don. Unataka tukuogope? Ũguo nĩguo mũiyaga andũ mũta. Eh? Sasa hata makofi wewe. Story gani na ambazo unaleta hapa? Kuja hapa. Wewe comedian Mashangi nenda. Ai, asante sana akia nani nakwambia dirago jwiri. Umeokolea maisha yangu wewe. Oka.
அவன் தானே சார் சொன்னான். என்ன
Manze mbona nakwambia hapa sasa unataka kunipiga piga za pua? Oka. Mpaka za mashavu nitakuwekelea, sitaki mchezo.
அவனை வச்சுக்கிறேன்.
Nani dokome. Chini, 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 chini. Nakwambia chini. Ha ha. Riet. Amini usiamini Kibera, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kimeumana. Kuna jumba moja na ambalo lilikuwa sasa na tatizo la stima. Lile nyumba lenyewe likaweza kuteketea na moto ukasambaa kwa nyumba zilizokuwa jirani.
ஒரு வீட்டுல
Sasa cheki, Central Minister ameweza kuja ruti zenyewe hizi baada ya kupata ripoti, yuangalia angalia akaona hapa anafaa kutengeneza
சேலை கொடுக்க சொல்லுங்க. அதுக்கு முன்னாடி முதல்ல சாப்பாடு ஏற்பாடு பண்ணுங்க.
affordable houses, lakini kuwatengenezea manyumba itachukua muda.
sir
Jambo muhimu wanafaa kufanya ni wapatiwe chakula mdogo mdogo.
வணக்கம் sir.
Ikasemekana hiyo story ilishughulikiwa na Bagavathi. Bagavathi nilikuambia pesa na ambazo wanazipata kwa ile njia na ambayo haifai kwa ugaidi, inabidi pesa zenyewe anazirejesha kwa raia. Sasa amesikia Kibera kumeweza kuwa na ploti fulani imeteketea, akaja area ameanza kupatia watoi mavazi, watu wazima vyakula, kuwarisha wote. Hata Central Minister alifurahia zaidi. Hajawahi ona mwanaume kama Bagavathi. Riet. Bagavathi akiwa anafanya yale maneno yote, kumbe Anjali amemleta Priya kwa mamake waweze kupatana. Mamake ni wakati wa mnunulia hapa Priya. Yes, mamake Priya. Cheki bangles hizi zitakuwa sasa ni za function wakati tutakuwa ama utakuwa sasa wewe mwenyewe unambrace mwanao aje hapa duniani. Wala la. Mapicha photos ndizo hizi zimeanza kusambazwa. Magaidi mtaani, amini usiamini, wameanza sasa kufahamishwa bintiye Eswara Pandi anafaa kutafutwa upesi iwezekanavyo. Wolololololololo yaya, unacheki akina Mashinari Kimani hawalali, kumbe wako papa hapa na wenzetu. Cheki mamake Priya na Anjali bado wako papa hapa, walipitana namna yenyewe ile.
Excuse me, got any body spray or
Rietu walikuwa wamekuja ruti zenyewe hizi kubai maspray. Ehe, hii nayo
Try this one.
kasemekana jaribu hii ni ya wanaume. Anzi unaniambia iko gangari mdogo mdogo. Haya, walistukia nini?
எப்படி இருக்க?
நல்லா இருக்கேன்டா, நீ எப்படி இருக்க?
ஆ fine. அப்புறம் அந்த போட்டோ பாரு, தலைவரோட பொண்ணு
Magaidi toka nyanja tofauti wa tofauti wanakuja kuuliza kazi kwake Kimna.
பண்ற.
Kasemekana Mashinari amepata kibarua toka kwake Eswara Pandi. Swafi swafi. Kuna msee ambaye anauza mask hapa. Kasemekana hebu jaribu hii. Kwanza ni ya yellow inaweza ikakapua. Wewe naye jaribu hii. Kila mtu anapatiwa mask kulingana na mavazi na ambayo umevalia.
சும்மா போட்டுக்கோ.
Lakini wala la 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 la, ati ukavalia vizuri unaweza ukapata zawadi. Walivalia. Cheki magaidi wavuka vuka tu ama namna yenyewe ile, lakini ni venye tu hapa Anjali, Priya na mamake Priya wamevalia mask. Walibonga kuhusiana na Bhagavathi. Ate nani huyo anajua Bhagavathi? Kucheki vizuri ndo akaona hey, tunao watafuta wako hapa. Sema kuangukia kwenda kumkamata Priya. Bhagavathi ashapata ripoti Priya kwa mtani. Haya haya, dhubutu kiasi hivi unyonye risasi. Takwira. Na magaidi wake. Wala la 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 la. Magunzi wa mtaa kuona mambo ambayo yametendeka ukahapia seli. Yeah. Unamletaje Priya mtaani bila ni ya hiari yangu ama bila hata ni ya kunifahamisha? Walijamiana, lakini lazima Priya sasa angetiwa adabu kiasi. Sasa amejamjam, amebonda, hata anaambiwa ni wakati wa lunch anadai ameshiba. Demohonu diraria. Nimebonda, nimeumwa ndimu. Haha. Lakini Anjali anajua amekosea kwa kuweza sasa kumchukua Priya, kumfikisha kwa mamake bila hata ni ya kumfahamisha Bhagavathi. Ila hata Bhagavathi naye si ati anakuwaga right kwa kila kitu. Hapa kuna jambo muhimu alikuwa amekosa kulifanya, sababu haikai kuonekana ni kana kwamba Priya atawaipata function ama kitu kama baby shower. Ni vizuri Priya angeweza kupatana na mamake apate baraka za mwisho mwisho, sababu hata ijulikani atakuja kujifungua akiwa wapi. At least binti aweze kusikia ni kama ana familia, apate furaha, kwani hana mmewe. Tuelewe zile stress Priya alizo nazo. Anjali aliambiwa nimekuelewa, na kama hivyo ndo mnataka, tunampeleka Priya mpaka kwao manyumbani aweze kufanyiwa function, kuweze kuwa na sherehe ya kumkaribisha mwanawe Priya hapa duniani. Waelekee manyumbani na kwa kina Priya. Amini usiamini,
commissioner, என் பொண்ணை எங்க வச்சிருக்க
ni manyumbani mwake Eswarapandi. Ati
முடியும்?
wacha Eswarapandi asikie wanafanyia sherehe kwake manyumbani. Sasa ni wakati atapigwa na butua, atatishika, ataweza mpaka kupigwa na mshtuko wa moyo. Amekuja kupata ana na commissioner. Yoriza commissioner mpaka wa sasa, kwa nini Bhagavathi hayuko mbaroni na kwa nini Bhagavathi hajaweza kuuawa? Enyewe Eswarapandi anajaribu kutumia magunzi wa mtaa, magaidi, makrimino wase hatari hatari, lakini mpaka wa sasa hajafaulu. Ila makaro wana mpaka sheria, wanafaa kuwa wao wenyewe wamefaulu mbele yake Eswarapandi.
Commissioner.
Wako waretana juu, ripoti ilimfikia Eswarapandi kwamba na kwa eti bintie yuaretwa manyumbani. Aroka haha bas. Kama yuaretwa papa hapa, commissioner, usije ukafanya jambo lolote. Nikihitaji usaidizi wako nitakuambia. Wacha nijiangamizie binti mimi mwenyewe. Cheki. Mashinari ndiye huyu. Wolololololo yaya raundi anadai aje. Kacheza na Kimani. Ubagavathi kwanza ashawainitisha mara kadha wa kadha. Leo ni wakati nipate revenge. Noma noma, wanatafuta gari iliyo mpaka na number plate washapatiwa. Kumbe Bhagavathi ni mjanja, alikuja na magari takriban 14 na yote magari yako na number plate sawa. Leo nereko hapo, ukifiatua moja upate si yenye iko na Priya, unapitiwa vingori. Alichanganyikiwa tena yule kila. Eswarapandi amehepa mbali sana ndo asije akaona kifo cha bintie, habari zimfikie moto moto.
உங்க action 500 எல்லாம்
Alipigiwa na nani? Singamutu.
போட்டு போய் தனியா நிப்பீங்களே. Bhagavathi
Wanakuaga kwa pate moja ama chama kimoja, lakini huwa wasikizani, sababu nasikia kuna wakati walikuwa wanafanya kazi kimoja, lakini Eswarapandi akataka zaidi kuona Singamutu amepata mamlaka, akaanza kutaka kumset up ama kumsaliti, na yeye ndo alikuwa anamtumia kwa mauaji yake ya kibinafsi.
போச்சு.
Yet ile grudge imeishi sasa kuleta maovu, kuleta makubwa. Leo Eswarapandi anajulikana Prince akuwa na stress, huwa anaenda kubarizi. Unasikia Singamutu anamjua nje tena ndani. Imagine. Haya ya. Bhagavathi aliweza kupatiwa information yenyewe Prince atakuja kumpata Eswarapandi akiwa suru. Walituma magaidi wako waende waniangamize mimi na mimi. Binti yako akuwa anaelekea kwako manyumbani, nilijua utakuwa papa hapa. Nimekuja.
Tuangaliane sasa hivi. Cheki bunduki anayo. Wololo. Eswarapandi hajawahi patikana namna yenyewe hii.
கன்னு லோட்ல இருக்கு.
Gun loaded iko hapa.
உன்னை சுத்தி இருக்கிற இந்த வண்டியில ஒரு வண்டியில உன் பொண்ணு இருக்கா.
Wololo. Priya ako kwa kati ya moja ya haya magari na ambayo yazunguka zunguka.
அதுன்னு
Kama nataka kumwangamiza Priya, angalia ni gari lipi lina Priya afiatue. Ndo sasa uhakikishe yule mtoto wako tumboni mwake Priya hajazaliwa. Ucio akire ũrimũ we naguo. Yani maringo ya mzee tajiri yanaweza yakafanya upoteze mali, mradi maneno na ambayo ametoka mdomoni mwako yatimie. Ucio akire ugu. Huo ni upuzi. Na unazuia mtoto azaliwe ati sababu ni mtoto toka kwa familia maskini. Hata bunduki unafikiria kufanya nini? Eswarapandi alionyeshwa kabisa kabisa. Bhagavathi alikuwa na nafasi mpaka ya kumwangamiza Eswarapandi, lakini atamwacha akiwa hai, kwani siku inayofuatia kutakuwa na blessings zinahitajika kwake Priya kwanza na wazazi wake wote wawili Priya. So mzai amealikwa hata uawa. Cheki, wakati wa kutayarisha zawadi na ambazo watampatia Priya, unacheki kuna moja ni Epo Bonoko. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni bomb. Anataka kuhakikisha amelipua bintie. Huyu ni mwanaume, mwanaume aina gani? Ya. Sawa sawa, liwe liwalo. Yeye, jambo muhimu ni kuhakikisha ame maintain social status yake, umaarufu wake, heshima yake na politics zake. Hata kama ni kupoteza bintie, hana shida. Imagine. Riet, zawadi zilianza kuletaletwa. Bhagavathi wa cheki cheki. Leo amechezwa mzee, nakwambia hapa ametumia akili. Kabinti kamefurahia. Amini usiamini Bhagavathi, hii ni move moja hatari, riski kumleta Priya mpaka manyumbani mwake Eswarapandi. Na unacheki Eswarapandi anataka kumwangamiza hata kana kwamba ni babake. Eswarapandi ana smile. Acha tupatiane baraka after baraka, boom. Kuna watu watakufa hapa. Nituthie mutumia wako hapana, acha nitulie tu na binti yangu. Unajua sasa unakogomeniweka. Nikitha. Anataka kumngoa bibia hapa. Asije akaripuka kabinti kakiripuka, hataki kupoteza wawili kwa wakati mmoja. Lakini ni kama bibia alisisitiza, akaona oh. Inywe gikuei nengohikania ringi. Utajiri ni wa maana. Mara hiyo hiyo alipatiwa zawadi. Asante sana, hiyo ni coconut, enda ukikunywa tu kamvinyo mdogo mdogo toka Mombasa kwa venye umetupa baraka. Kwanza ukampa sasa
இந்த சீமந்த விழாவை
binti yako blessings za kujifungua mtoi. Ndukamake. Kila kitu iko shwari. Bhagavathi, hauko unafikiria nitakuja kumbariki sis ama binti yangu, lakini nimekuja. Hautishiki? Kasemekana usijari mzee. Kila kitu iko shwari. Kuangalia muda, hizo zimesalia dakika 5, watu watago boom. Wataripuka ripuka. Kwa jipu lake, kisha ni aweze kujikata. Mdogo mdogo aliweza kupigiwa simu Ganga.
hello,
Ganga anakuwaga ni right man hand wake Bhagavathi, kisha akampatia Bhagavathi simu. Bhagavathi ni aje?
இருக்க
Ulikuwa unafikiri ati wewe ni mjanja utaishi kuwa mjanja kila wakati? We ni mfano wa yule jamaa ambaye alijifanyaga mjanja alafu akapatana na wajanja wa kale. Wazee na ambao wamekula chumvi nyingi.
பஸ்மம்
Zimesalia sekunde 15 mripuke. Ulifikiria sasa hizo zawadi nimeleta hapo zilikuwa zawadi nzuri? Katikati ya hizo zawadi kulikuwa na bomb.
இருக்க. இன்னும் கொஞ்ச நேரத்துல
Mtalipuka baada ni ya masekunde. Sawa, tuchekiane, kwa heri. Hora, utanatinia thimu hiyo. Kabla we mwenyewe ni ukate simu.
தெரியுமா?
Nisikize na unisikize watena. Wewe ni mfano ya wajinga juu ya wajinga. Yes.
இல்ல
Wajinga wa wajinga. Sababu gani? Ulifikiria sasa hizo zawadi zako singezipiga tero? Lazima ningezisearch.
இல்லை.
Nilifinya finya nikasikia kuna apple moja na ambayo ni ngumu na nikakupatia watena. Kama sasa mvinyo iko zawadini ama iko kwa bag na ambayo nilikupatia kama zawadi. Kaito tume mashinare tuishie wo ikemani. Haha. We, hivyo ndo tungeripuka. Cheza na Bhagavathi ujue kweli unacheza na mwanaume na ambaye Hapa anatumia akili zake sabamba. Riet. Mdogo mdogo. Oi, tigoli moneke. Upuzi wa nini? Bhagavathi Junior aka Ndirangu Njuiri. Ndirangu Njuiri siku hizi baada ya Bhagavathi kupata cheo unachiki mpaka yu atembea na magari. Pia naye amekuwa akipata kakitu kwa kutumia tu lile jina la Bhagavathi. Najua alikuwa anafanya kazi pamoja, hata wa leo watu huwa wanafikiria wanafanya kazi pamoja.
எனக்கு
Kwa umbali alipata hapa sasa kuna jaba base fulani. Alafu kuna wanaume wanaletana juu. Ehe. Jamaa juu anapenda kupata sifa, alikuja akawapata wote wawili. Niki kiratu bamuruwe. Hii si biashara yako, ondoka. Hey, wachani kuletana juu tafadhali. Nimekwambia hivi, hizi shughuli yako, acha tuwekele anawese. Ama songa. Alianza kuwatandika. Akadai sifurahi venye mnapigana. Na wauliza tatizo ni lini ama ni lipi tuweze kulitatua. Bado mnajifanya wajinga. Mnataka mteme maguru. Mnataka ni wakatakate shingo. Walianza kujitayarisha mmoja baada ya mwingine. Mwanaume Juere Ndirangu akaanza kuuliza, unajua huyu ni nani? Yes. Naye Kimani anauliza, unajua Njoroge ni nani?
எவன்
Ndirenda kumenya. Kimani alinipatia sister yake nikaoa. Njoroge naye anadai. Eh?
தலை வெட்டியா வந்து
Mimi nikapatiana sister yangu kwa Kimani akaoa. Sisi tunaletana juu sababu kuna deni na ambayo Kimani hataki kulipa.
நாங்க யார்
Lakini sisi ni familia. Mtu wa nje akiingilia kati tunamfanya nini? Toka mahithokera kuja pa. Hautawairudia kuingilia biashara za watu Nairobi. Wazimu wewe. Alitandikwa akatoa sauti ya kike. Ndakura ulitu. Kwanio ni wakati wa roa damu. Wacha driver wake afike. Nikanimenda manze nakwambia kuangalia angalia alafu ni aje, mbona raundi umetoa mpaka shati umebaki na vest. Eko maigirira. Kuwatandika nimewatandika. Hawa si nimewafinya jo. Amini mdiambo, nimejiamini leo. Ati umejiamini? Munene, mbona unatoka na damu puani? Una nosebleed. We, nimekwambia nimetandikana, unaniuliza mbona natoka na damu? Eh? Sasa unataka kusema nimeweka. Ah, aliona tena wale maburadhi wanakuja. Nayo nayo netothie tutanahithukirwo. Wewe. Wakati mwingine mchunge zaidi.
பாரு என்ன நடக்க போகுதுன்னு.
Central Minister ameweza sasa kuita mkutano
தெரியாம ஓடுனா பாரு, ஓட்டான் சரி ஓட்டான்.
wase wote wa chama kwa hii pate yake. Na unasikia
அதான் சொன்னேன்ல.
Singamutu na Eswarapandi wako kwa chama moja, lakini ni maadui. Imagine raundi hii Singamutu alianza kuchocha, nasikia gari lake sasa Eswarapandi lililipuka.
விட்டு
Na najua huyo ni Bhagavathi.
Sir, நீங்க இருங்க sir. Singamuthu sir, law and
Eswarapandi ana jamjamu anataka kuleta na juu. Hata sasa commissioner hapa ndo anastuka. Nyinyi mmetoka kwa pati moja, mbona mnataka kupigana? Chungeni zaidi.
வெளியே
Hii ni picha gani mnaleta mbele sasa ya maripota? Mnataka kutrend? Chungeni zaidi. Central Minister mwenyewe ndo huyu, ni kiongozi na ambaye sasa anakuwaga amepatiwa heshima.
யார candidate சொல்லுங்க.
Mdogo mdogo kwa kila kiti inakaa kuonekana hapa sasa
ஆமா ஆமா,
wameweza
எடுத்து அவன் பேரை காப்பாத்துக்குவான்.
kuwa kipaumbele. Inakaa kuonekana kama ni MLA atatoka hapa, kama ni MP atatoka hapa, kama ni Minister of Education atatoka hapa.
Idea.
Lakini
Ishwar Pandian, நீ
kiti cha MLA hakina mtu mzuri. Sasa hapo ndo wanahofia chama chao kinaweza kikapoteza. Unataka kuona KANU akitushinda Jubilee? Sasa tafanya nini? MP anauliza, jiro ria tugwika, niambie venye tutafanya. Ikasemekana exactly. Hapa muache mimi mwenyewe niamue.
இன்னைக்கு
Ikasemekana kiti cha MLA kisije sasa kikapatiwa mtu na ambaye alikuwa amesimama. Mwenye alikuwa hapo, acha tuseme ni one term. Tutafute candidate mpya. Na nimeona kuna jamaa fulani amepata sifa hapa kwa magazeti na mamagazini.
Bhagavathi.
Bhagavathi ndiye atakuwa MLA. We! Kama ni gaidi hivi hivi na anatisha mpaka sasa Eswarapandi. Itakuwa namna gani ndugu brother mpenzi mtazamaji mwenzetu akija sasa kuwa MLA ama MCA? Ho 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 ya ya. Noma ngori mpaka sasa Singamutu akaona lo venye alitoka kwake Eswarapandi alafu akawa MLA Akarudi kuwa MP. Hawajawahi sikizana na Eswarapandi. Labda vivyo hivyo ndivyo kutakuja kuwa. Bhagavathi akiwa MLA atakuja kuchukulia mpaka UMP. Sasa Singamutu atabaki kuwa nani? Na haoni kana kwamba sasa atakuwa minister. Horera.
நீ உட்கார்.
Eh? Wakati wenyewe ule Singamutu aliamua kuja sasa kupata mkutano na Eswarapandi. Bhagavathi baada ni ya kusikia Central Minister ameweza kumtaja kama mwaniaji wa kiti cha MLA toka sasa kwa chama chake Central Minister, alikuja kwake manyumbani Central Minister
எந்த
இதுக்குன்னு
na akaanza kujitetea sababu hadai ile position, hata kikiti chenyewe. Ai, Singamutu ameanza kudai yenyewe tumekuwa maadui kwa muda, lakini kumbuka tulikuwa mabesti.
விருப்பம் கிடையாது.
Riet, Singamutu ameanza kujitetea kwake Eswarapandi.
கரவேட்டி இதெல்லாம் ஒத்து வராது sir.
நாம கரை வெட்டி துப்பிக்கிருவோம்.
Bhagavathi akona sababu ya kukataa sasa cheo chenyewe.
நான் கிளம்புன பையன்.
Singamutu anadai kwa dalimu. Huyu jamaa atakuja kutugeuka sote wawili. Akimaliza kudili na wewe ataanza kudili na mimi. Oh. Sasa umeanza kufikiria. Na ilikuwa inakaa kuonekana nyakati za mwanzo mwanzo ulikuwa unatumia miguu yako.
நான்
Ni miguu ilikuwa inaniongoza. Nimejua Bhagavathi atakuja kutukura sote.
பையன்
Sasa unataka nifanye nini?
கொடுத்துருக்கலாம்.
Oho, ya. Bhagavathi naye ndugu brother mpenzi mtazamaji wanampangia mabaya, na unacheki mpaka amekuja kwake Central Minister kuhakikisha amemsikiza Central Minister hataki kuwa MLA, kwani yeye matamanio yake si kuwa politician mbali ni kulinda mtoto wake Nguna. Nguna aliyekuwa brother yake. Na yule mtoto wake Nguna akija kuzaliwa ni kama Nguna hatakuwa yeye mwenyewe maiti, mbali atakuwa naona ni kana kwamba wana brother yake Bhagavathi.
ரெண்டு பேரும் பண்ணி.
Haha. Upande wa pili ilisemekana sasa hapa ni mauaji yatendeke, alafu afurimiwe Bhagavathi. Na ni nani atauawa? Ulitusaliti, utatusaliti wa tena tukikuondolea Bhagavathi. Wacha tukuondoe wewe mwenyewe. Singamutu maiti MP, Member of Parliament, wekwa kando, akauawa na Eswarapandi. Kisha commissioner akapatiwa ile bunduki, ni fingerprints zake Bhagavathi zitafutanwe nazo aweze kufrimiwa kwa ile mada. Haha ya. Riet. Aringia kwa college na ambayo brother yake alikuwa yuaisoma. Fika area ni mwaka mzima baadaye. Itatoka wapi kiombidho? Wewe nipe lighter, nipe lighter.
This is the matchbox.
Matchbox. We, sijasema hiyo. Nimesema nari. Riet alipata sasa makomrade akawaambia ningetaka kuelekea kwa room number 16. Yes, kwa hizi hostels. Fika ruti zenyewe hizi akakumbuka wololo, brother yake alikuwaga yuaja kusherehekea hapa. Na wakati mmoja hata alikuwa amekota kuamka toka kitandani sababu Bhagavathi alikuwa amedinda kuleta party ya birthday yake Nguna hapa kwa hizi hostels, hapa chuoni.
போய் வாங்கிட்டு வா.
Sasa kwa kumbukumbu za Nguna, siku ya birthday yake Nguna ameamua kuitisha mvinyo. Yeah. Makomrade, umuthe nitonywe. Manze piga kitu, cheki venye yuaona brother yake. Nguna anamwambia piga kitu. Yeah, enyewe. Ehe. Cheki kwa mazoea yake huwa anapiga kitu fresh ungefikiria ni maji. Ma. Hata tiga. Hata juire alistuka. Wewe. Urameria gameria. Na urameria na inya.
கிளம்பிட்டா.
Ikoaje monana? Wow.
விக்கலு விக்கலு விக்கலு.
Ikasemekana iko gangari. Na wakaanza sherehe. Ngoma
போடாங்கோ போடாங்கோ
ni kukumbuka sasa siku ya kuzaliwa kwake Nguna. Na venye Nguna amemaliza mwaka mzima tangu auawe ama tangu afe. Katambe wewe.
கலருடா, ஏ அக்கா பொண்ணும் அதே கலருடா, காஃபியில பண்ணாமுக்குடா, அந்த காம்பினேஷன் ரொம்ப தூளுடா. ஐயோ ஜில்லுன்னு ஏ ஆளு பார்த்தாடா, ஐயா மனசுக்குள் ஏ சீதா வச்சாடா, குளு குளு குச்சைசு கல கல கப்பைசு, காதலி ஸ்வீட் லிப்ஸ் கலக்கிடும் கோனைசு. போடாங்கோ போடாங்கோ போடாங்கோ. Coca Cola brown கலருடா, ஏ அக்கா பொண்ணும் அதே கலருடா, காஃபியில பண்ணாமுக்குடா, அந்த காம்பினேஷன் ரொம்ப தூளுடா.
இருக்கெல்லாம் அது ரசிப்பது ஜாலி. ஐக்கியா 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 கியா கியா கியா. ஃபாரின் பொண்ணு அது பிராய்லர் கோழி, நம்மூர் பொண்ணு மச்சி நாட்டுக்கோழி. கூடைய போட்டு நீ அமுக்கிடு ஜாலி. ஐக்கியா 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 கியா கியா கியா.
உள்ளுக்குள்ள பத்தி சொல்லுதடா, சொல்லுறதா பத்தி கத்துக்கடா. ஏ விக்கல் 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 சிக்கல் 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 சிக்கல்.
முட்டைய போட்டது முத்தி போன கோழிடா, சிக்கன் இருப்பது சின்ன பெட கோழிடா. ஏய் பச்சை புடவை ஒத்து பாக்குது, புருஷன் கூட இருந்தும் என்ன பாக்குது.
யார?
மஜி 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 பச்சை புடவை ஒத்து பாக்குது, புருஷன் கூட இருந்தும் என்ன பாக்குது.
ஆமாப்பா.
போடாங்கோ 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 போடாங்கோ. வானத்தில் இருக்கும் வட்ட தோசைய பாரு, சுட்டது யாரு அட நிலவுன்னு பேரு. காலையில் காணோம் புட்டு தின்னது யாரு? ஏ அட்ரா ஏ அட்ரா ஏ அட்ரா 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 அட்ரா. சரக்கடிக்காம நல்லா ஆடுது பாரு, கதறுது ஊரு எல்லாம் நடுக்கணும் பேரு. பூமிய புடிச்சு அட ஆட்டுனது யாரு? ஏ புறா ஏ புறா ஏ புறா புறா புறா.
அவுத்துக்கிச்சு மச்சி அவுத்துக்கிச்சு, தத்து வந்தா இப்போ அவுத்துக்கிச்சு.
பூமியில் இருக்குது 3 பங்கு தண்ணிடா, தண்ணிய அடிப்பதில் தப்பு ஒண்ணு இல்லடா. கொக்கா கோலா பிரவுன் கலருடா, என் அக்கா பொண்ணு அதே கலருடா. காஃபியில பண்ணாமுக்குடா, அந்த காம்பினேஷன் ரொம்ப தூளுடா. ஐயோ ஜில்லுன்னு ஏ ஆளு பார்த்தாடா, ஐயா மனசுக்குள் ஏ சீதா வச்சாடா. குளு குளு குச்சைசு கல கல கப்பைசு, காதலி ஸ்வீட் லிப்ஸ் கலக்கிடும் கோனைசு. போடாங்கோ போடாங்கோ போடாங்கோ.
ஐயோ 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 ஐயோ. ஏப்பா ஒரு தடவை சொல்லு.
போடாங்கோ.
அதேதான். ஐயோ ஐயோ.
Riet.
Mister
Wakiwa sasa washerekea pale university.
Singamuthu எம்பியை கொன்னதுக்காக உன்னை நான் arrest பண்ண.
Riet. Commissioner aliweza kufika ruti zenye wezira na akamwambia Bagavathi, arrest warrant yako iko hapa kwa mauaji yake Singamutu. Kawaida aliamua sasa kuitwa Paul, muuaji mnoma hapa Kanyatari.
Police arrest பண்ணி station
Kasemekana tatizo ni moja, Bagavathi iwasumbua zaidi, lakini mazuri ni Bagavathi ako kwa kituo cha makarau police station, ama police station, na juu Paul anakuwaga ni lawyer side hustle, anaenda mre akuwa anajifanya yuwabonga na Bagavathi amalizie. Riet walikuja sasa kwa kituo cha makarau. Anjari na jaji, yani mamake, wanataka kujua kwa nini Bagavathi atakana kwamba inasemekana alihusika kwa mauaji yake Singamutu, kwa nini hajafikishwa sasa kotini? Haha, cheki. Paul na wale makara wengine wamepatiwa kibarua cha kumtesa tesa Bagavathi, na kabla Bagavathi mwenyewe ni auawe, anafaa kusema Priya ameficha fichwa wapi.
CM நான்
Mateso anapatana nayo, wacha tu. Jaji alidai hapa hakuna mshukiwa na ambaye anafaa kuwekwa kwa sel siku za koti
குறிப்பிட்டு
yet zikiwa labda ukamatwe Friday, ugoje Saturday, Sunday, Monday ndo koti liwe limefunguliwa. Lakini inakaa kuonekana Bagavathi aliweza kukamatwa Tuesday, bado hajaweza kufika kotini. Hohoi. Bagavathi mateso amepatana nayo. Paulo anadai akwa binti ya munene odo kwaria njia ni moja. Sasa tunakurarua tuone kama hautaweza kubonga. Wala la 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 la. We, commissioner ndo aliingia akadai goja. Paulo unafikiri unafanya nini? Huyu asipofika kotini sisi sote tutakuwa taabani. Norenda gute wira wake. Wewe unakuwa garuya hata kama wewe ni muuaji. Mimi ni karau hata kana kwamba bado mimi ni crooked officer. Niko mfukoni mwake Swarapadi.
Eswarapadi naye bado haizi akataka politics zake zididimie. So hapa itabidi wameruhusu Bagavathi wamvishe vizuri, wamrishe poa mpaka afike, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kotini. Na hiyo story yote ndo ilikuwa imetendeka mpaka sasa. Ukacheki Bagavathi wafatafatwa wawe na walio juu, na upande wa pili alikuwa na kumbukumbu ya venye aliweza kupoteza brother yake Nguna. Story imekuwa ndo hiyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Sasa hivi, amini usiamini, ametoka yes kwa kituo cha makaro ama kwa cell through bail, na amefanya yale jaji, sababu yuwa mjua mwenzetu na mwenzetu hawezi akawa muuaji, hawezi kuwa ameua Singamutu. Simu kapigiwa mahospitalini, ni siku ya kujifungua na Priya inakaa kuonekana sasa hapa amezimia.
உன்னால வந்த மயக்கம்தான்
Priya mwenyewe amechoka choka, unajua sasa kubeba ujauzito, unasema gabeba unakosea, amebeba mzigo.
இருக்கும். So இங்க சென்னையில.
Hapa kumbe ujauzito umeweza kupita kwa wiki moja mbili hivi. Huyu mtoto amekuwa mzito, hawezi akazaliwa kwa njia ya kawaida. Na hapa Kanyatari hawana equipment za kutosha za kuokolea Priya na mwanawe, so itabidi Priya ameelekezwa mpaka Chennai.
விட்டு அவன் கிளம்ப கூடாது. இது அந்த
Wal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 a.
உயிர் பிரச்சனை இல்ல. ஈஸ்வர பாண்டியன் MA.
Eswarapadi aliyapanga na bado yuadai yale maneno aliyoyasema kwamba na kuwaiti Eswarapandi bintie akijifungua mtoi labda awe maiti, kwani hapa si vita ati anapigania cheo chake ama vita na mambo na politics. Hapana, yuwapigana vita kumshinda Bagavathi. Kanyakumari ni waweze kuchomoka ruti zenyewe hizi through train mpaka sasa upande ni wa Chennai. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, jambo na ambalo hawakujua, unacheki wameweza kupenya S1 ni kwamba na kwa eti magaidi wamefahamishwa Bagavathi asije akafika Chennai. Wako hapa na akina Ganga. Cheki cheki yule sasa lawyer muuaji akina Machinery Kimna ama Kimani Dirago Faulu Junge, amini usiamini, Nyangumi Rono, wote wameamua sasa kuingilia kazi vikamilifu. Kufika area walipata ya Bagavathi hayumo humu. Kucheki cheki jina la Bagavathi liko sasa kwa list ya wenye wanafaa kuabiri train, so hayuko mbali, kuna uwezekano wa hapa karibu. Train lenyewe ni lisakwe, liangaliwe angaliwe. Cheki cheki, wanaingia sasa kila kona, kila nyanja, wanapenya penya mpaka kwa washrooms, wanapata hamuna yeyote. Na akichomoka hapa Kanyakumari itakuwa ni bara, akifika Chennai itakuwa ni noma. Lo, wenzetu tayari wameshift, wakaabiri ile train
டேய், எங்கடா பகவத்?
ya cargo train. Hey! Ha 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 ya ya. Magaidi wake Bagavathi wameanza kuuawa. Ako wapi Bagavathi ndio? Lo, ona kiza mchere mchere sawa na TV za mambo za mu. Bagavathi yuwaona hapa mabesto wake wote watauawa, lakini kasemekana jambo muhimu kulingana na Ganga ni kuhakikisha amefika hospitalini Priya. Wamemkosa sasa, ni waishie. Kwa bahati mbaya wakiwa wanachungu wachunge zaidi, cheki kitu iliweza kung'oa nanga, ndio hiyo naishia. Lakini box moja ya walionekana yale ya Bagavathi hapa, ikasemekana ukiruka itakuwa ni bara. Wewe hakikisha sister yako in law ama mpenzi wake Nguna amefika hospitalini. Cheki Nganga aliamua kukataa na Faulu muuaji. Faulu ni ulimomo gutiga, chukua bunduki, wale magaidi wengine mradhi yako mnaenda wapi? Lakini naye maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe ema kapwa kapwa, twende kamzee, tunasumbuana nini? Paul sema kumwangamiza Ganga, right man hand wake Bagavathi kuisha Ngenya Bugda maiti olololololololo ya. Lakini asante sana, ameweza kuwa by ya time. Sasa hivi.
Train yenyewe iko safarini, waliamua kuchukua magari mbio mbio. We toka hapa, unapigia mpenzi wako simu kwa gari la wenyewe. Niwampigie sasa
Bhagavathi good சைடுல தப்பிச்சு போயிட்டு இருக்கான். நாங்க
Munene Eswara Pandi, wamwambia ameweza kuabiri train Rakago, lakini si ati anaenda mbali, wanaenda karibu na stage ama stop ya kwanza waweze kumpata Bagavathi. Bagavathi wameona sasa wanachomoka Kanya Kamari ati waelekee Chennai. Lo, wamekosea. Manzi nakwambia vipi hapo, wamejikanganya sababu kagua sorora, magari yenyewe yameweza sasa kuwa ni barrier yet kwa railway road. Niki kirathie na mbere, mbona kitu imesimama sasa? Bagavathi ni akuja kuchungu kuchekicheki, akajua hapa ruga itakuwa nzuri na kakuonekana magaidi tayari wamefika ruti zenyewe hizi. Wolololololololo ya
தரடா.
cheki, niwaanze kuangalia angalia. Walianza kushift na wako na mjamzito hapa sasa, hiyo ndio noma. Akina Kimani wenzetu waliamua kujifanya wao wenyewe ni magunia za cotton wool. Hehehe ya cheki, magunia zenyewe zimeanza kufinya finywa. Woi! Kwa bahati mbaya amepatikana Juiri, lakini amefungwa mdomo asije akatoa sauti yoyote ile. Walidunga dunga wakaona hapo hamna yoyote. Cheki Bagavathi saidi za chini, anataka kuhakikisha hii train yenyewe iko kwa motion, imeanza manze kusonga songa. Ehe, chunga kupatikana. Cheki magaidi venye wanatamba tamba ni kuwasaka Priya mdogo mdogo. Megoko tusha pata sasa moja, sababu wamecheki suodi moja ina damu. Haha, wakajua wenzetu wako kwa hili train. Hey, agamerugu kuchungu. Ehe, cheki venye sasa yuaepukana na Paul muaji, Paul Lawyer saidi za juju oka wazimu. Hii train lazima iwe kwenye mwendo. Ile doli mshuka swafi. Haya, aligurumisha kitu. Zile madinga na ambazo walikuwa wameweka barabarani. Hii ni train, ni kufagia kufagia. Haya nyingine wewe mtajua umecheza na Bagavathi. Kisa sorora kagua cheki cheki saidi za juju. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, mambo yametulia namna gani? Bagavathi chunga marisasi. Ni ajaribu kutoa bunduki yake, ameangusha akiwa yuwa tamba tamba, na kuna tunnel saidi za mbele, chunga sana kuachwa nyuma. Wewe ndo tegemeo, protector, Shiva, nguzo kamili, nguna mwanawe aweze kupata kuyaona sasa. Yes, maisha hapa duniani. Woi, cheki. Nikaangalia sasa, akajua hapa mwenye anapatana naye oka. Yes, ni kuwachangamkia mbio mbio. Sepa ishia, nakwambia mtatoka kwa hili. Waya uwa mwenzako Kimani, mtatoka kwa hili train. Hey, oi, hey, we hili chini. Ni wakazane, ni wang'ang'ane. Priya hapa yuwateta teta, anadai kwamba na kwetu ujauzito unampeleka mbio mbio, watafika Chennai. Wala la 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 ya cheki saidi za nyuma venye magaidi wa yumba yumba huku wakiruka ruka, hakuna cha kuwaachilia wenzetu. Magaidi tutaacha kusumbuana. Hey, teke wewe, twende toa upuzi bas. Juere alikalia sasa kitu. Ehe, wewe hey, Karaja muthukire twende Kimani hapa mtashuka cha lazima. Ukayoguo muroka nda unasemaga matekeza Liu Kang unakosea hapa. Bagavathi alisikia mayoe nekereu haya Nikimuramakia hata akiwa saidi za mbele amekuwa captain anatishika. Huhu. Walipatana na Paul muuaji haswa. Ehe, chunga Bagavathi. Na unasikia bado Priya saidi za pili iwa wika wika wewe mayoe helio here toa upuzi kejoke. Wazimu umetumwa uangamize nani wewe? Chunga Bagavathi umshenzi ako hapa kukuangamiza. Haya nani ndiakura tabosho cia weici. Hoho, ni afunga fungwe hapa. Amniotic fluid imeanza kuchomoka, maji yameanza kutiririka toka sasa kwake Priya. Wewe na wewe toka. Hey! Leta shati. Ushanyonga nyongwa. Ushanyonga nyongwa. Paul alikamatwa vizuri. Ikana wega. Legeza shingo wewe. Legeza shingo. Kuja hapa. Mtoto akiwa tumboni mwa mamake amewauliza nini? Mtoto amewauliza nini? Hey! Twist shingo vile inafaa kisha rushwa saidi za nje. Chomoka tuache kusumbuana. Mami alikazana. Maajabu haya. Madaktari wa Kanyatamari walikuwa wameshindwa, ama Kanyakamari walikuwa wameshindwa, lakini amini usiamini wamekazana Anjali mpaka sasa. Cheki, ikiwemo jaji, imagine, ama ikiwemo sasa mamake Priya. Cheki ndo huyo nguna toto. Imagine, ni nduru ni za kuaminika, ni kijana boy boy. Risasi chunga, anakuonea kwa umbali. Oi Bagavathi, hapa utauawa mzee, ako serious. Eswarapandi aya we nywesi mtoto ikamiss kiasi takriban mpate mtoto. Haha. Ni venye tu alikuwa kwa gari huyo mtoto, raundi hii tungekuwa tunabonga story zingine. Alikuja kuwa na makasiriko. Kadhuri waya. Aya, ati upishane na nani? Nidhunje korowati wewe. Jina lake kamili kamuzee. Hey, ndahura huko nego ninwa. Huku nitamalizwa kuja hapa. Vijay Veerapandi. Jina lake kamili Bagavathi. Hataki mchezo. Nimepata mashete. Uliahidi aje? Huyo mtoto akija kuguza ground, akiona maisha duniani, akizaliwa akiwa hai, wewe na wewe hautakuwa hai. Nenyewe utakuja kututafuta nikikuacha ukiwa hai. Sasa ni wakati nikumalizie pato moja ikaraweka kapwa. Pato ya pili. Wolololololo ya tatu ya kichwa kisha ya shingo kufinish kumalo. Maliziwa. Gathuri na nema. Wa mwehetwo. Niliapa. Kumbe kuapa ni mbaya. Wololo. Mtoto upande wa pili yualialia neko goko. Wapi huku? Lakini kwa mauaji yake yes, Eswarapandi lazima angefungwa miaka 5, sababu hata alikuwa na kesi ya kusemekana amemwangamiza Asinga mtu. Baada ni ya miaka 5 aliweza kutoka magerezani na akatengeneza kahoteli kijijini, hoteli yenye sifa. Wolololololo ya kwa kuwa alikuwa anatengeneza ile buttermilk manzi, nakwambia na mandazi katakata ama surua. Mtoto India huyu ana miaka 5, pulo pulo pohorera. Ukicheki anajua manze, nakwambia kuturia. Enyewe huyu ni nguna mtoi, lakini malezi nakwambia ni yake Bagavathi. Riet. Ikiwa ndivyo hivyo, ni kuonyesha mna ringine, ndugu brother mpenzi mtazamaji, asante sana. Ni filamu na jina Bagavathi chapter ya B sehemu ya kwanza, na imekuwa wa ewagwa.
DJ Bismuth nakuambia DJ Bismuth.